Wana CCM walifurahi, walikuwa wanatamani rais wa UKAWA atangazwe.
He? Wana sisi?
Ndio, ilikuwa dhahiri, watu wote walikuwa wanatamani hivyo.
Ah, kumbe Nathan mlitamani.
Mpaka wengine wakajiuzuru nyadhifa CCM. Si ndio?
Hiyo ni imani yao wao.
Lakini kwa hiyo huu mkakati sawa.
Unajua hiyo ni falsa ya chama cha upinzani. CCM haiwezi kutamani UKAWA ushike nchi. Kuendesha nchi sio kuendesha baskeli, ndugu yangu.
Naomba nikwambie kitu.
Kwa hiyo
Ngoja kwanza. Kuendesha nchi?
sio kuendesha baskeli.
Kwenye huu mkakati wetu
Kwani hao wanaendesha mbona?
Kwa hiyo nyinyi tumewaambia wenzetu wa Chadema na vyama vingine, inabidi mkae wenyewe kwanza mfanye reform ndani ya vyama vyenu wenyewe kwa wenyewe. Sasa hivi you need reform in Chadema, ndani kwa ndani.
Chadema tunataka
Mkishafanya reform yenu nyinyi wenyewe mje pamoja. Sasa ndio mje nje, jamani, tunataka twende kwenye uchaguzi pamoja. Hiyo ndio tunachokitaka, tunachokizungumza sisi.
kiongozi, nimwambie kitu kimoja na nidhihirishe hili kwa Watanzania, kwa wana CCM, kwa wapenda haki.
Watanzania wapo hapa.
Sawa, nikudhihirishie hili. Unavyosema Chadema turudi pamoja, Chadema hatujaachana. Na nadhani kuna dhana inakosewa kwamba CCM ni chama fulani. CCM huwezi kuilinganisha na Chadema.
CCM kwa maana ni chama kikubwa.
Kivipi? Ukiangalia namna sisi tunavyojipanga na uchaguzi. Sisi tumeshajipanga, angalia, sisi tumeshajipanga.
Ndio maana hatuwezi kulinganishwa na Chadema. Kwa mantiki hiyo, chama chenye wanachama wengi Tanzania milioni 12
Naomba sasa anisikilize kidogo. Sisi tumejipanga. Sisi
12.
ni wengi.
Afia.
Kwa hiyo na sisi tumechukua muda mwingi kujenga chama, kutafuta watu.
nisikilize. Data zao nyingi huwa zinakuwa za kipropaganda sana. Data zao, sisi tuko site.
Kwa hiyo hatulinganishi, ndio sikatai, kwa sababu ya wingi wa wanachama tulionao ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Sisi tuko site.
Na huo ndio ukweli.
Sisi tuko site. Data zao nyingi ni za kipropaganda. Iko hivi, unaona sisi tulivyojipanga.
Acha bwana.
Tumejipanga kwamba tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Ndio maana tumemaliza kwa wakati chaguzi za chama. Na sasa hivi tunashughulikia, sio, yani sisi hatuogopi uchaguzi. Sisi tunasubiri uchaguzi. Sasa hivi tunatengeneza mazingira salama ya haki ya uchaguzi mkuu kufanyika. Na ndio maana tumeshamaliza kila kitu. Tunaposubiri uchaguzi tumekuja na mkakati wetu sasa. Kwamba wakati tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, mkakati gani Chadema tutashinda? Kwa sababu mara zote tumekuwa tunashinda hatutangazwi. Sasa hivi ili kwenda kuwakomboa Watanzania, ili kwenda kupeleka vipaumbele vya Watanzania tunavyovipigania, ni mkakati gani tutakaohakikisha tunashiriki uchaguzi, lakini baada ya uchaguzi matokeo halali yanatangazwa.
Aha.
Tuwashurutishe CCM, serikali ya CCM kutangaza matokeo halali. Ni kwamba hivi, no reform no election. Hivi vitu sio vigeni, vimeshaongeleka. Tume huru, sijui nini, vimeshaongeleka. Kwa hiyo wao sasa baada ya kuona hivi, CCM wanaogopa uchaguzi.
He?
CCM sijawahi kuona CCM amekaa, kwa sababu hajajipanga.
Acha masia.
Anachofikiria ni kitu kimoja tu, aibe, atumie vyombo vya ulinzi na usalama, yani askari wamsaidie kupenya penya mifumo mibovu, kwa sababu tunataka kudhibiti mifumo mibovu. Unaona kilichofanyika Chadema, uchaguzi wa Chadema, hata yeye mwambie, muulize hata yeye uchaguzi wa Chadema namna ulivyofanyika.
Eti uchaguzi wa Chadema ulivyofanyika.
Sasa mimi niko hapa kwa muktadha wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini
Nilikuwa ni observer wa nje.
Lakini
Kwa hiyo siwezi kujua nini kilitokea.
kwenye TV walikuwa live jamaa.
tulikuwa live
Uchaguzi umefanyika kwa muktadha uliofanyika, na ndivyo uchaguzi ufanyika. Wao wanadai ni wawazi kwa sababu ndio uchaguzi wa kwanza wa wazi kwao.
Wa kwanza.
Wawazi kwao. Kwa hiyo sasa huu uchaguzi wanautunuku kwa hali ya juu sana watu wa Chadema.
uchaguzi
Lakini wewe unauonaje? Wamejitahidi.
Sisi demokrasia ndio utu wetu na ndio misingi ya Chama cha Mapinduzi kila mwaka.
Yaani nyinyi yani mnawapongeza kwa uwazi, demokrasia.
Sisi tunaweza kusema kwamba mimi sio sisi, maana sisi ni dude kubwa.
Sana.
Kubwa, siwezi kusema kwa niaba ya chama.
mimi
Mimi labda niseme tu labda kwa mahali fulani chama chao kimeonyesha hali fulani ya chama kinachoelekea kwenye ukomavu.
Uko
nashukuru amekiri hiyo nayo, hayo ndio tunaita mtu anayekubaliana na ukweli.
Kinachoelekea kwenye ukomavu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba chama chetu
Mimi huwa nasema kabisa ni mpenda haki.
ni chama
Inawezekana yuko CCM kajificha tu kwamba CCM kuna ulaji, lakini
Kuna bado kuna credit anakupa.
anakubaliana kwamba sisi tunaelekea kwenye ukomavu. Sasa naomba
Ngoja akupe minyama mingine. Kwa hiyo wako vizuri
kwa hiyo no, ni chama kinachoelekea kwenye ukomavu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba
kuliko CCM, kuliko ACT, kuliko CCM.
kuliko ACT.
hilo kundi lote ni kundi moja.
Na ACT nao
Hilo lote ni kundi moja.
Kwa nini useme kundi moja?
kundi moja.
Kwa hiyo hao wote ni watu ambao wako dhamira yao kubwa, wanadhani kwamba ni kwenda wanadhani ni no, hiyo ni dhamira ya chama chochote, yani kuchukua dola.
Kwenda kuchukua dola. Aha.
Lakini sasa Ni nini mnawaambia Watanzania wapigie kura? Hapo ndo tunapokosana.
Na hawa okay.
Kwa sababu sisi mambo yetu yako bayana, yanajieleza.
Taja matatu.
Tumekwenda kwa ilani, tumeelezea mwaka 2025. Tumetekeleza kwa almost 95%.
Yapi uliotekeleza?
SGR.
Tuna SGR, maji, Bwawa Nyerere, umeme na mpaka na elimu.
Bwawa Nyerere. Wao wanachosema ni nini wao?
Tumekwenda. Sasa wao wanataka political of power. Wanataka tu CCM wamekaa miaka mingi.
Kwa mfano,
Lakini sisi tunachokitaka ni political of development. Kwamba tumefanya kitu hiki na tunaomba ridhaa tena wa Tanzania mtupatie sisi mamlaka kwa maana ya dhamana.
Umeelewa?
Tuendelee kufanya kitu moja, mbili, tatu.
Kuna kitu unajua
Political of power and political of development.
kuna kitu kimoja wanapotosha sana watu wa CCM. Na hii Watanzania wangejua huu tunaenda kwenye, unajua tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Na baadhi inawezekana hata atagombea au mimi nitagombea. Si ndio vijana wenyewe. Sasa kuna kitu kimoja anavyosema wamejibu matakwa ya Watanzania. Sawa, ukiangalia asilimia kubwa ya changamoto ambazo twende kwenye uhalisia, tuache hizi siori siori. Mimi ninatokea jimbo la Kawe. Jimbo la Kawe lina nini? Lina kata 10. Lakini mpaka leo Dar es Salaam tangia tumepata uhuru kuna kata ya Mabwepande haina barabara ya lami. Miundombinu ya shule mibovu. Sawa? Miundombinu ya zahanati adimu. Sijui nakielewa hicho ninachokwambia. Haya, njoo, asilimia kubwa ya vijana hawana ajira.
Sasa lazima tukubaliane, yani serikali ya CCM hata wao tukiwapa nchi, serikali haiwezi kuajiri kila mtu, wala sekta binafsi haiwezi kuajiri kila mtu.
Haya. Kuna
Au kujenga miundombinu kote.
Lakini unavyoona barabara zinatengenezwa kupita Nyerere Road ile yote unaona inatengenezwa, watu wako kazini. Ukipita Ali Hassan Mwinyi inatengenezwa, watu wako kazini. Maana yake ni kwamba ni hatua kwa hatua kwa hatua.
Wanasema mnajengea mjini huku. Mtafika Mabwepande.
Kwa hiyo lazima tufike, na ndio dhamira yetu kuhakikisha Watanzania wanakuwa na maisha bora.
wakati tunaingia kwenye uchaguzi, wakati tunaingia sasa kwenye uchaguzi,
Kwa hiyo sasa hatuwezi kufanya vitu vyote ambavyo wao wanavihitaji kwa wakati mmoja. Tunaruhusu watukosoe, lakini haturuhusu watuzodoe. Kwa hiyo huo ndio ukweli. Na sisi tuwaambie, sisi tunaruhusu mtukosoe na tunawasikiliza wenzetu
Ina maana nyinyi kwa nini mnakosoa mnazo
Chadema,
wa upinzani kwa sikio la karibu sana.
vyama
wanawazodoa?
Kwa karibu sana, wala sisi hatuwapuuzi.
vya upinzani, vyama vya upinzani,
Wanapokuja kutuletea shida na wanapoanza kutukana viongozi wetu wa chama, na sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi hatuwezi kukubali kabisa, hatuwezi kukubali kuona viongozi wetu wanatukanwa na wanachama vijana tupo.
hapana, hapana. Kwanza vyama
Ili hatuwezi kukubali.
Mtafanya nini?
Kazi ya kijana, kijana ni jeshi la chama.
Kwa hiyo
Jeshi la chama. Kwa hiyo kazi ya jeshi ni nini? Ni kulinda uhai wa chama. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ya jeshi la chama.
ndio mnatumia fursa hizo sasa kuwanyanyasa wapinzani, kuwafanyia hujuma, kuwachukua baadhi ya vijana, kuwapoteza sisi tunaopinga.
No, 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 no. Sisi no, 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 no.
Ya.
Ngenga za siasa na nakukumbusha tu kwamba huu ni nafsi wa wachonga ngenga. Hayo waliosema ndio mtizamo wao. Nikukumbushe tu kwamba leo saa 3 kamili usiku kwenye mjadala mambo yatakuwa makubwa. Biashara saa 24 Kariakoo ndo zinaanza. Uzinduzi ndo unafanyika hivyo. Tulikuwa tunasema tunasema tunasema, lakini sasa biashara saa 24 utekelezaji wake unaanza rasmi. Wewe pia unajiuliza itakuwaje? Maswali yako mengi, lakini watakuwepo wenyewe wafanyabiashara, uwakilishi wa wafanyabiashara, wao wataeleza namna ambavyo wameupokea mpango huu wa serikali wa biashara kufanyika saa 24. Lakini kwa sababu mamlaka pia zipo, kuna mambo mengi sana, kuna masuala ya ulinzi, kuna kamera zile na nini na nini na nini zimewekwa. Basi atakuwepo mkuu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Edward Mpogolo atakuwepo kuzungumza vizuri kabisa kuhusu mipango hiyo ya serikali itakuwaje kuwaje. Maana kwenye masuala ya ulinzi tutauliza wao, na masuala mengine logistics nyingine zote serikali watakuwepo kujibia maswali yote, changamoto ambazo wanakutana nazo, maswali ya wafanyabiashara na mambo mengineyo yote watakuwa wakijibu. Usikose kutazama leo saa 3 kamili usiku kupitia East Africa TV peke yake. Leo Jumanne saa 3 kamili usiku. Itakuwa live pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube, kwa si kitu cha kukosa. Lakini nikukumbushe kwamba Azam TV burudani inaendelea na watu kibao tu wanaendelea kupata burudani kutoka Azam TV. Sasa wewe utachagua burudani yako iwe ndefu kiasi gani, upate kiasi gani, sawa? Lakini Azam TV wana burudani ya uhakika ya kutosha. Kama unapenda kutazama filamu, unapenda kutazama tamthilia, kama unapenda kutazama mpira. Sasa mpira unaweza ukapenda mwanzo ukachukia, lakini wewe kuwa na moyo mkuu. Kama jana mimi nilipenda mwanzo, mwishoni nikanuna. Lakini na wewe pia furahia tu kutazama soka ili usisumbue watu. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Hivi refa alikuwaje pale? Foul sio foul? Ilikuwa offside au nini? Kupitia Azam TV unaweza kufuatilia hizo burudani. Jana tumetazama Mzizima Dabi, Simba na Azam FC na ikaisha kama ambavyo ulisikia. Lakini ziko bado burudani nyinginezo. Tarehe 26 Februari ni Trace Music Awards kutoka Zanzibar na mambo yanaendelea, maandalizi nimeona mambo yatakuwa yametaradadi kabisa. Kwa hiyo usikose kuwa kwenye sehemu ya historia kutazama kupitia chaneli ya Trace ndani ya Azam TV. Ziko burudani nyingi kwa sababu menu imekamilika na hatuachi kitu wala mtu. Azam TV, burudani ni kwa watu wote. Tukirudi itakuwa ni the interview.
92.1, 92.1 EastAfricaRadio. EastAfricaRadio, Mwanza. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Yo, what's up, everybody? It's your girl, She King Tana Tana. Nasikiliza EastAfricaRadio. You know what it is.
Hey, yo, what it do, everybody? You already know it's your boy Solomon Swags au vipi? Unasikiza EastAfricaRadio. Keep it locked. Bow. Oi, Kibaha Finest, mtoto wa baba, mtu na fikra zangu all the way from MMB Manchester Music.